Naam, karibu sana kwenye sehemu ya Vijimambo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi niruhusu tuangazie swala moja ambalo liko very sensitive. Nalo ni swala nyeti na ni tabia chwara zaidi. Niligusia kwa kifupi tu hapo jana kuhusiana na kisa kimoja cha mzee mmoja ambaye alifika mahala ambapo baada ya kukaa kwa ndoa miaka kadhaa, ako na watoto kadhaa, na akafika mahali sijui kwa nini, lakini kwa njia moja au nyingine akagundua huyu mtoto wake mdogo ana character ambayo na ambayo anafanana na ndugu zake na wale wengine, namba tu kitabia ako tu na tabia tofauti. So akahisi tu ndani mwake, huyu mtoto, na ni mzee mwenye ako na hela zake. Kwa hivyo akaamua, akatoka na mtoto, ni kama anaenda tu hospitali check up kawaida. Akaenda na akaongea na daktari wafanye DNA. Alipofanya DNA akagundua kwamba huyu mtoto si wake. Kuja kwa mama, of course, baada ya kujaribu kujitetea, kagundua hana la kufanya, ikabidi aseme ukweli. Jambo ambalo lilivunja moyo sana huyu mzee. Of course mtoto hana hatia, lakini ndio huyu umegundua kwamba ulichezwa na sasa uko kwenye ndoa. Naam. Umesikia nikikwambia pale mbeleni kwamba kuna kisa kimoja, kuanzia kwamba visa hivi vipo kwa wingi. Kuna kisa kimoja cha mmoja ambaye alioa mwanadada akiwa na mtoto. Baada ya kuwa mwanadada akiwa na mtoto, baadaye anakuja kuambia, oh, huyu mtoto nilizaa na relative. Anakuja kushtuka na sasa hizo kuna watoto watatu already. Kuna wengine wawili baada ya huyu. Naam. Na kuna kisa kingine ambacho basi kilikuwepo hapo nyuma kidogo, kwa wale ambao walianza nami kitambo miaka kadhaa iliyopita. Mzee mmoja ambaye alikaa, kafika mahali akawa na familia vizuri. Wakati mmoja ajali ikatokea. Ajali ilipotokea, ikawa basi yafaa awekewe damu. Na kwenda kwa mtoto wake mmoja, akatoa damu amwekee, maana ni mtoto wake, kulingana na DNA itakuwa same. Ikaonekana DNA sio. Akaulizana nini? Akaita mtoto mwingine wa pili, amtolee damu, akagundua sio hiyo. Hai. Of course ilibidi anunue damu baadaye. Na kuja later kuja kuchunguza, akagundua watoto wote watatu ambao nao hakuna hata mmoja ambaye ni wake. Wote si wake. Sijui alikuwa na tatizo kupata watoto ama kulikuwa na shida gani ndipo sababu watoto wote si wake. Ikawa na nafikiria ni tabia chwara kwako wewe kufika mahala ambapo yani umemhadaa tu muda huo wote, hajui, hana habari. Umemwenjoy tu, amekaa hivyo, amejua kwamba kabisa mimi niko katika familia, tuko sawa, ndoa yetu iko sawa, na kumbe unamcheza tu. Nafikiria hiyo ni tabia mbaya. Iwapo uko pale na una tabia kama hiyo, si tabia njema. Si useme tu kweli kuanzia mwanzo, sema kwamba iko hivi na vile. Kama ni kitu ambacho mnahitaji kusaidiwa, mnahitaji kupimwa, mnahitaji kwenda kuona daktari, basi mtaenda kuona daktari. Lakini basi mbona wahadae tu kuanzia mwanzo? Uongo umemdanganya. Baba wa mtu, ndugu ya mtu amefika mahali amevunjwa moyo. Alikuwa anajua kwamba ana watoto, kumbe hana hata mmoja. Ni tabia chwara. Kama uko pale na hiyo ni tabia yako, ama una hiyo tabia, please be open. Hata kama labda alikuwa na tatizo la kupata watoto, alafu imebidi ufanye hivyo kumsaidia, si mngefanya kwa pamoja? Hata hangekubali labda hiyo, si mngeenda muadapt basi mtoto. Mwe mnajua, mbona mdanganya? Ni tabia chwara, hiyo ni tabia mbaya. Imagine amehadai miaka hiyo mpaka mzee anajiona kuwa mjinga, anajiona kuwa yani ilikuwaje miaka 15 yote umemwenjoy, miaka 20, miaka 10. Mpaka amezeeka. Labda kuna kitu angefanya tofauti iwapo angejua mapema. Sasa hivi ameharibu maisha yake yote. Kwa kweli ambaye una tabia kama hiyo, hata kama unafanya hivyo kwa kutaka kusaidia, please, you are one when you're married, do it together. Pangeni, mpange pamoja, itasaidia. Lakini kumhadaa miaka nyingi hiyo inauma zaidi. Kwa hivyo kwa wewe ambaye una hiyo tabia, achana nayo. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara hapana taka, ishindwe, ikae mbali. Naam, nashukuru sana kwa kwamba umejiunga nasi kwa sasa hivi. Mungu akutende wema, na zaidi ya yote, kama una hiyo tabia, achana nayo, haijengi. Maana naanza kufikiria atakapojua ukweli, what will happen? Anapojua huu ukweli, maana siku moja ukweli kweli utajulikana, what will happen?
Kwa hivyo wacha hiyo tabia. Anyway, ni VMM, kipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe hapa tu chini. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Weka comment yako hapa chini. Of course comment hapa chini kuna sehemu ya comment, weka comment yako pale, semezana nami pale. Alafu pale juu kuna nafasi ya link, just highlight the link, copy and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM nawapenda sana. Na tabia chwara, achana nayo.